Hadi kufikia Jumatatu, Rais Uhuru Kenyatta kupitia mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua alikuwa ameeleza kuwa hangebuni jopo hilo kwa misingi kuwa Tunoi alikuwa ashastaafishwa na Mahakama Kuu na hivyo hangeweza kuchunguzwa.
The right person to know who are judges, serving judges in Kenya, sitting judges in Kenya, is not the office of the president, it's the Judicial Service Commission.
They can't possibly have been inquiring into a conduct of a pedestrian on the street, calling him a judge. It is not possible.
Kwa muda wa wiki mbili zilizopita, afisi ya rais imekuwa ikitoa sababu za kutobuni jopo hilo, mwanzo ikiwa kwamba tume ya idara ya huduma za mahakama JSC haikuwa imewasilisha stakabadhi zote zinazohitajika. WanaCORD wakimkosoa rais kuwa anaingilia shughuli za mahakama.
All that the Judicial Service Commission needs to submit to the President is the petition that was originally lodged by the complainant to the Judicial Service Commission.
Rais amebadilisha mtazamo kuhusu jopo la kumchunguza Tunoi mara tatu, WanaCORD wakitilia doa ushauri anaopata rais, wakisema huenda mshauri wa serikali kisheria na mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai hajakuwa akishauriwa.
Ukiangalia mambo haya mawili yamemweka rais katika hali ya kuonyesha kwamba yeye mwenyewe ajui ni kitu gani inaendelea katika serikali yake na ni nani anafaa kusema ukweli.
Ingawa WanaCORD wanakiri kuwa rais angekiuka katiba kama angebuni jopo hilo baada ya usiku wa leo, viongozi hao wanasema jaribio la kumwondoa rais afisini kupitia bunge lingekumbwa na changamoto za idadi ya wabunge, lakini hawajaishiwa na mbinu.
Options are exercised and options can be exercised. It's an option on our hands. But there's a bigger force out there called the people of Kenya, from whom we exercise donated authority. So does the president. When you donate, you can detonate.
WanaCORD wakishikilia kuwa rais amekuwa akivunja sheria na katiba katika utekelezaji wa majukumu kadhaa, hasa katika mabadiliko yanayofanyiwa sheria za idara ya mahakama, idara ya polisi na zingine. Sam Gituku, Citizen Nipashe.